Yes, mambo vipi? Hii ni Sports Base ya Tiki TV. Yangu majina ni Outland Mudu, mtangazaji na mwongozaji wa kipindi chetu cha Sports Base ndani ya Tiki TV. Utakuwa umefanya poa kama utaanza kwa kusubscribe katika YouTube channel yetu hapo chini kwa kugonga kengele hiko cha kusubscribe. Na leo nipo kitaa na wadau washabiki wa mpira wa miguu Bongo, na kuna kwenda kupiga story mbili tatu juu ya klabu ya Simba Sports Club ambao tunaelewa kesho wanakwenda kumalizia kiporo chao cha mchezo wa marudiano dhidi ya klabu ya FC Platinum katika michuano ya klabu bingwa Afrika. Nipo na wadau tofauti tofauti hapa na hawa ni mashabiki kindaki kabisa wa klabu ya Simba. Tutakwenda kupiga maswali kadhaa na wao watakwenda kujibu juu ya kuelekea kwa mchezo huo. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Au sio?
Shwari kabisa.
Inakuaje?
Kama kawaida.
Fresh eh? Oya, inakuaje?
Kama mzuka mwanangu.
Mbona kinyonge?
Sio kinyonge.
Eh?
Haiwezekani kuwa kinyonge.
Au sio?
Yeah.
Poa, safi. Napenda na natamani kufahamu majina yenu.
Kwa majina naitwa Peter Clever Wenceslas Buretha, ni shabiki kindakindaki kabisa wa Simba Sports Club.
Yeah. Yeah, sawa. Na wewe?
Emili Sanga, unaweza kaniita Sky ya Kantala, Simba damu, chama.
Sawa. Sawa. Hapa mmoja.
Yeah, kwa majina naitwa Abedi, ukipenda naitwa Sanitizer, chama kubwa la Simba.
Au sio? Kama chama.
Yeah.
Fresh. Bwana, nakwenda kuanza kupiga interview yetu kali kabisa ya na mashabiki hawa, na watakwenda kupiga maswali mawili matatu, itachukua muda mrefu sana. Utakuwa umefanya poa kama utasubscribe ili tuwe familia moja. Bwana, story nyingi ambazo zinaendelea mtaani, hasa kupitia kwa watani wa jadi wenu wa Kariakoo Derby Yanga, wanasema kwamba hamwezi kutoboa kuelekea mchezo huu wa marudiano ambao utapigwa kesho siku ya Jumatano majira ya saa 11 jioni. Mnazungumziaje kuelekea katika mchezo huu?
Kwanza tuwatoe hofu kabisa wananchi wetu, especially mashabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, kwamba tunaeleza kwamba kitakachoenda kutokea kesho ni jambo la kihistoria.
Yeah.
Ndio maana tumeanzisha WIDA. WIDA ni special for War in Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Kwa ndio maana tumeanzisha kwa sababu gani? Kuonyesha kwamba kitu tunachoenda kufanya kesho ni cha kihistoria, hakijawahi kutokea Tanzania hii
Kuna yule mshambuliaji wa upande wa kulia wa klabu ya FC Platinum ambaye amezungumziwa sana baada ya mchezo wenu wa kwanza ambao ulichezwa kule nchini Zimbabwe na mkaweza kufungwa bao 1-0, na yeye pia ndio alihusika kuwafunga hilo goli. Safu ya ulinzi wa Simba unaionaje katika kuelekea mchezo huu? Ile pressure ambayo walikuwa nayo kule ugenini, unafikiri ile pressure itakuwa imeondoka kuweka ulinzi mzuri katika mchezo wenu wa marudiano kesho?
Nadhani tatizo kocha alishaliona.
Yeah.
Watu walishakaa na vijana kama timu, akaongea nao kwamba hapa tufanyaje ili watu tuwazuie. Ukiangalia kwa mechi ya kesho naona kabisa kwa defense lazima ataanzisha wao na Nyoni, kwa sababu Onyango ameonekana wakicheza na wao wote, yani kama wanafanana, tunasema old fashion center backs, yani wote wa zamani, sio?
Yeah.
Kwa kesho naona yule mtoto mapema tu anashikika, tutamweka mfukoni.
kabisa.
Anawekwa kati. Na kumekuwa pia kuna kelele nyingi sana, na nakuja kwako.
Yeah.
Kumekuwa na kelele nyingi sana kwa mashabiki, hasa wapenzi na wafuatiliaji wa mpira, hasa wa klabu ya Simba, juu ya safu ya ushambuliaji pale mbele. Wanasema kocha anaanzishaje mchezaji mmoja tu pale mbele, wakati kuna wachezaji wengi ambao wanaweza kuongeza nguvu kubwa ya ushambuliaji pale mbele, anaweza kutumia washambuliaji wawili ama watatu kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya FC Platinum. Unafikiri wewe kocha akitumia mfumo gani pale mbele itaweza kuwasaidia Simba kufika mbele?
Kwanza mimi nianze kwa kusema kwamba tunamheshimu sana kocha wetu Steven na tunajua atafanya mambo makubwa pale kwenye klabu yetu ama kwenye mchezo wa kesho ambao tunacheza dhidi ya FC Platinum, atafanya mambo makubwa. Kwa mfano ukisema labda amwanzishe tu labda mshambuliaji mmoja labda ama ni Meddie Kagere, pia anaweza akafanya mambo makubwa sana kwa sababu ni mtu ambaye tunamwamini siku zote, huwa anaanzishwa na anatupa magoli yanayostahili. Vile vile ukisema kwamba mwanzishe Mugalu pia ni mtu ambaye yuko vizuri. Lakini kulingana na mechi ambayo tulianza nayo kule kwao, alimwanzisha striker ni huyo ambaye alianza na nani, na Boko pale alicheza pale. Lakini kutokana na kesho tunataka magoli mengi, lazima kesho waanze kama ni washambuliaji wawili ili tuwe na uhakika wa magoli. Kwa maana akikosa Kagere lazima Mugalu atatupia. Yaani kesho Simba asipofunga, yani kesho Simba lazima atashinda. Simba asiposhinda kesho, mimi natoka mawasiliano mpaka Buguruni uchi.
Bwana, tunahifadhi maneno.
Yeah, wewe hifadhi maneno nayokuambia. Mimi yani Simba asiposhinda kesho, kutoka mawasiliano mpaka Buguruni natembea kwa mguu, ndio natembea niko uchi.
Kwa mguu.
Yaani kwa amini nayokuambia.
Haina noma, haina confidence ya Simba.
Yeah.
Wote tulitazama mchezo kule Zimbabwe, ilionekana kuwa ndogo sana. Ukitazama mabeki wa Simba ambao tunawaamini na huwa wanafanya vizuri wakiwa katika michezo ya ndani ya ligi ni kubwa, lakini ukiangalia confidence ambao waliingia nayo Simba kule ugenini ilikuwa ni ndogo. Hamuhisi kama kutakuwa kuna tatizo katika michuano hii ya klabu bingwa Afrika kwa wachezaji kuwa na confidence ndogo?
Hapana, kwa kutokana na game ya kwanza tunaona ile ni pressure ya mchezo. Ukiangalia ilikuwa ni mchezo wao wa pili wa klabu bingwa, na aim ya Simba sasa hivi ni kufika mbali sana, ikiwemo kuchukua klabu bingwa. Kwa hiyo kwa mechi ya kesho naona kwa sababu tupo nyumbani, sidhani kama kutakuwa na pressure yoyote, maana wachezaji wote wanajiamini, wote wako fiti, hamna majeruhi, isipokuwa tu pale katikati ndio kutakuwa na mabadiliko kidogo kwa kaka yetu pale Mkude.
Na nilikuwa nakuja Jonas Mkude, mchezaji ambaye amekaa muda mrefu sana Simba na akitajwa kama moja ya wachezaji ambao ni icon kubwa kwa klabu ya Simba, anaonekana kufanya masuala ya utovu wa nidhamu, na bado Simba bado hawajatoa tamko juu ya adhabu ama nini ambacho wamekifanya juu yake. Unahisi kama akikosekana katika mchezo huu, tunatambua uwepo wa Jonas Mkude, Simba itaingia vipi hasa pale upande wa katikati wa viungo kwa kumkosa Jonas Mkude?
Kwanza niseme kwamba itakuwa ni pengo kubwa kwa klabu. Kama unavyojua baada ya kuumia Nelson Fraga, yeye ndio alikuwa anatumika kama defensive midfielder. Sasa na yeye baada ya kupigwa hilo rungu inakuwa shida kwetu, lakini kitu ambacho kinatupa matumaini ni kwamba kwenye mechi mbili nyuma tumeona Sven kamtumia Said Ndemla kama defensive midfielder na akatuonyesha kitu. Sasa katuonyesha kitu kwenye mechi na IF na Majimaji ambazo tunasema ni mechi za kawaida. Ila kesho sasa naenda kukutana na professional players, unaona. Lakini mimi dogo namwamini sawa kabisa, 100% najua ataperform vizuri. Na katikati naona kabisa pale unaweka sita Ndemla, nane atembee Bwalya Magician kabisa.
Kwa hiyo uhakika kushinda, tunachomoa goli ambalo walifunga nchini kwao Zimbabwe, tunakwenda kufanya comeback na tunashinda.
Yes. Yeah.
Ama tutarajie kuona dakika 90 zikimalizika kwa Simba kuongoza tu goli moja alafu tukaongezewa nyingine, ama tunamaliza mchezo dakika 90?
Hapana mjomba, kwanza ieleweke. Walikuja hapa, walikuja Nkana, wakaondoka na maumivu.
Ai, unazungumzia historia.
Mpira ni historia bana. Mpira ni historia. Alikuja Nkana akaondoka. Klabu kubwa hapa Afrika, klabu kubwa Afrika ambayo ni Al Ahly, walikuja nao hapa akaondoka na maumivu. Wakaja nani hawa AC Vita hawa, AC Vita na wenyewe wakaondoka na maumivu ambao yani kwa hiyo tunapozungumzia kuhusiana kwamba tufunge bao moja litakuwa halina malengo kwa Simba Sports Club kesho.
Vita.
Kwa hiyo tunatarajia mabao mawili ambayo yatatufanya sisi tuendelee na klabu bingwa. Hiko ndo tunachokitaka, mabao mawili na kuendelea. Lakini kama watakaa kama biashara watakula tano. Yaani hilo ndo linaloeleweka mjomba.
Sasa haina noma. Sasa kuna swala la ushabiki tumelizoea kwa klabu ya Simba na Yanga, watani wa jadi hao kutoka kule Kariakoo. Swala la Yanga kuonekana wanatoa ushabiki ama nguvu kwa vilabu vya nje ama kuzisapoti vilabu vya nje, nyie mnalichukuliaje katika hali ya ushindani? Ukiangalia pia kwamba kama nyie mtakwenda mbele, mtawapa nafasi ya wao kusonga kupata nafasi ya kwenda kushiriki michezo hiyo mwakani.
Cha kwanza tunashukuru sana wenzetu Yanga kwa kuendelea kuwapa support wa club pinzani. Cha kwanza inatupa sisi changamoto, hicho ni cha kwanza. Alafu cha pili pia unajua Dauda pia naye ni mfanya biashara, afu yule ni shabiki wetu. Kwa hiyo anafanya vizuri sana pale anapowauzia jezi za Platinum, Platinum. Uliona waliopokea Platinum Airport, lakini hawajarudisha airport, ina maana waliondoka kwa kipigo cha nini? Cha aibu. Kwa hiyo tunashukuru, waendelee hivi hivi kudhihirisha mapungufu yao. Sisi tutawasaidia, tutafika mbali ili angalau nao waweze kufika mwakani.
Sawa, tunashukuru. Real Clatous Chota Chama pamoja na kina Luis Jose Miquissone wamekuwa wakitajwa sana, na of course tunaona nguvu yao kubwa kwenye klabu ya kupandisha mashambulizi, kutuliza mipira, lakini pia kusaidia timu zao kushinda. Na kuna wakati pia tunaona kwamba Simba ikiwakosa mmojawapo ama zaidi ikimkosa Chama na wasipopata matokeo mazuri, basi lawama nyingi itakuwa kwa upande wa benchi la ufundi kwamba kwa nini Chama hakuwepo. Tutegemee nini? Labda ikatokea Chama akapata tatizo katika mchezo, kwa maana ya injury ama kukosekana kwake, au niliweke swali kwa namna hii, kukosekana kwa Chama siku ya kesho, kwa mfano ikatokea hivyo, kuna hatihati ya Simba kutolewa katika michuano hii?
Anaweza kusema hapana. Cha kwanza hicho. Cha kwanza kabisa tujue ni kweli Chama ni muhimili wa timu. Kwa sababu hata angalia mechi yetu iliyocheza ugenini na FC Platinum, cha kwanza walifuatilia key players wa klabu wakagundua kuna Miquissone, kuna Chama, na akachagua mtu. Yaani kwamba mpira akiushika Chama mtu kafika, sababu yule ndo anachezesha timu au sio? Lakini tukija kwenye swala la yeye kukosekana kesho, itakuwa ni pengo ndio, lakini sio kwamba tutakuwa ndio kitu tuzuia sisi tusiwatoe wale wajomba. Kutoka watatoka, timu kubwa, tunasema tuna kikosi kipana inamaanisha. Kwa maana hiyo hapo Chama akikosekana, namba ya Chama unaweka Bwalya na nili Ndemla na Msamiu tuchafulie katikati.
Okay.
Shughuli imeisha.
Sawa. Safari ya kwanza ya Simba kuelekea Zimbabwe, tuliona walimkosa Bernard Morrison kuelekea kule kucheza. Bado kikosi hatujaona kimetolewa na mchezo ni kesho. Tumzungumzie Bernard Morrison kidogo. Uwepo wake Simba, matarajio ya mashabiki wa Simba wakati anahamia Simba yalikuwaje, na kile ambacho tulikuwa tunakitarajia kukiona kwake tunakiona sawa sawa?
Of course Bernard Morrison alipoitwa katika klabu ya Simba kulikuwa na tatizo kidogo kwenye especially namba 7, maana namba 11 tunaye Miquissone, namba 7 sasa wakawa wanatafuta mtu wa kureplace vizuri ile namba na kuitendea haki. Morrison tulimchukua kwanza, cha kwanza na mpira wa burudani, anapocheza muda wote huwa lazima umenjoy, na tulitarajia makubwa sana kwake, ila kutokana na sababu za hapa na pale naona kidogo anaweza akakosekana kwenye mchezo wa kesho. Lakini licha ya hapo bado kuna wachezaji wengi ambao pia wanaweza wakakava ile gap. Mfano ukimzungumzia mtu kama HD Hassan Dilunga anaweza akakava ile gap vizuri, au kocha kama akiamua akatumia mfumo wake ule ule wa 4-3-3 au 4-4-2 ambao kiungo mmoja ambaye ni Chama akacheza kama pembeni, pia nayo itasaidia sana.
Nataka tuongelee kidogo kuhusu masuala ya praise, kwa maana ya kwamba kuwazungumzia wachezaji kwa hali ya juu zaidi, kuwasifia na nini, hatuhisi kama labda inaweza kawa ni sababu mojawapo ya kumfanya Bernard Morrison kuwa na hali fulani ya maringo na kujisikia, yani kwa maana ya kwamba mashabiki wenyewe pamoja na viongozi wanachangia au wana mchango mkubwa kwa tabia ya Morrison.
Cha kwanza sio kwamba mtu kimuongelea kwa mazuri pengine ndo atazidisha kufanya ubaya au nini. Ushajua Morrison toka alipotoka alikuwa ni mtu ambaye kwenye swala la nidhamu ilikuwa kidogo ni shida. Kwa hiyo tulipomleta kwenye klabu pale, unajua kuna management nyingi, issue ya nidhamu ipo kama huyo Mkude aliyokula lungu, kwa nao watakana Morrison maswala yataisha kabisa.
Safi. Sasa kwa kumalizia, nafikiri nimechukua muda wenu wa kutosha. Kwa kumalizia, nataka kufahamu kutoka kwenu kitu gani mnatamani kesho
Cha kwanza mimi ninachotamani goli tatu ni muhimu. Alafu cha pili, kocha kama pale katikati akanichezeshia viungo watatu katikati kabisa, namba 6 akamweka Lwanga, pembeni na pembeni akamweka Bwalya pamoja na mdogo wangu Ndemla, kazi imeisha. Pale mbele za katikati pale akakaa Chama, Miquissone, akamaliza na Kagere, kazi imeisha mapema.
kwa uzoefu wako na uzoefu wa michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, ukiachana na ligi kuu Tanzania bara, unafikiri mfumo gani ambao utafaa zaidi kwa Simba kesho kucheza, ukiachana na kikosi ambacho amekitaja bwana hapa? Ni mfumo gani ambao atatumia kocha utakuwa ni mzuri kuweza kushindana na wale vijana wa FC Platinum kuweza kuondoka na ushindi?
Mfumo wa Sven kama inavyofahamika, anatumia 4-2-3-1. Na anapenda kutumia hivyo kwa sababu timu mpaka sasa hizi haina defensive midfielder. Kwa kipindi hicho baada ya Fraga kuumia, japo hata kipindi cha nyuma alikuwa anapenda kutumia. Sasa na Mkude naye kaumia, hiyo ni dhahiri kwamba 4-2-3-1 lazima itumike. Kwa sababu gani? Anapenda kutumia viungo wengi ili tumiliki mpira mbele, unaweka mtu mmoja ambaye ana uhakika wa kuscore.
4-2-3-1. Ina maana bado lile swala la kumtumia mshambuliaji mmoja linarejea.
Ilipo kwa sababu kwa mechi ya kesho kama unajua kiungo mkabaji tutakuwa asilia hatuna kabisa. Kwa hiyo lazima tutumie viungo wengi katikati kama mfumo wake anapenda kutumia.
Sasa bro, mashabiki wengi wa Simba mtaani wanalalamika, kwa nini kocha anatumia mshambuliaji mmoja na still bado ana washambuliaji wengi ambao wanaweza kuongeza nguvu kubwa Simba. Na wewe pia katika mfumo wako ambao umeutaja bado tena unapendekeza kuwa na mchezaji mmoja mbele. Nataka utoe kauli ambayo itawafanya hata wana Simba waamini huo mfumo wa kuelekea kwa kucheza na mchezaji mmoja mbele.
Hilo lipo, watu kutaka matakwa yao kama mashabiki, lakini kocha yeye kama kocha anajua wachezaji wake, aina ya wachezaji walionao na mfumo nao ni upi. Na yeye ashatuonyesha kabisa kwamba yeye ni muumini wa 4-2-3-1, anapenda kutumia viungo wengi sana, tofauti na mwalimu wa nyuma ambaye alikuwa nani, kocha mkuu Patrick Aussems kipindi cha nyuma alikuwa anapenda kutumia 4-3-3 au 4-2-4-4-4-2. Kwa maana hiyo alikuwa anapenda kutumia wachezaji wa mbele watatu washambuliaji, na ilikuwa ina tija kwa sababu kipindi hicho kwenye kiungo tulikuwa tuko vizuri. Tulikuwa una I mean original defensive midfielder ambaye alikuwa anacheza James Kotei na Mkude pale katikati. Sasa hivi ukiangalia defensive midfielder tu unaweza ukaniambia ucheze 4-3-3, uweke washambuliaji wa kutosha mbele, afu katikati umeweka Ndemla, Bwalya, anasema mpotee katikati. Kwa hiyo lazima urundike viungo wengi ili timu icheze, tumiliki mpira si tu wanyime wao. Ukiwezana tukishindwa kulinda tumiliki mpira.
Naam, hayo ni maneno ya mashabiki wa klabu ya Simba. Bwana, umesema kesho tunatembea Ubungo mpaka Buguruni kama Simba atafungwa.
Yeah, yani hilo limeisha mzee.
Ndio.
Hilo limeshaisha. Halihitaji hata kurudiwa.
Pira biriani.
Yaani sio biriani tu, yani kesho linaongezeka. Yani tuna yani hapa biriani hapa, yani mix ya kachori, unaona?
Mixer Kachori.
Kwa hiyo hayo mambo ni mambo ambayo kesho yapo. Kuna Wida na Wiza. Hilo lishaeleweka. Kuna war in Zanzibar and war in Dar es Salaam.
Au sio?
Yeah.
Haina noma. Neno moja la mwisho kwa mashabiki wenzenu wa klabu ya Simba.
Mashabiki, cha kwanza tuwe na imani na kocha Sven, pia tumwachie fursa aweze kupanga kikosi chake, na chochote atakachofanya atakapotoa kikosi I assume kwamba by saa 10 kikosi kitakuwa tayari kimeshatoka. Kwa atakachotoa, chochote atakachopanga, tusikilize tuone matokeo.
Kuna uvumi mtaani unaendelea, makocha wa Tanzania hususan klabu ya Simba na Yanga huwa hawahusiki 100% kupanga vikosi vya timu zao, bali kusaidiwa na benchi la ufundi pamoja na viongozi wa timu. Unaliamini kwa asilimia ngapi?
Mimi kwa mpira wa saizi kwa vilabu vya Simba na Yanga naona vinaendeshwa kwa vizuri, tofauti na kipindi cha nyuma ilikuwa ni kweli, kwa sababu viongozi walikuwa wanashinikiza kwamba kwa sababu mchezaji fulani anachukua hela kubwa, hata kama anaperform vibaya lazima acheze. Lakini kwa saizi unaangalia kabisa watu wanapiga kelele hivi na hivi, lakini makocha wanadhihirisha wao wenyewe. Kama mfano huyo Sven yeye kaonyesha kama yeye anapenda kutumia mshambuliaji mmoja, na ikitokea katika wawili basi ujue inategemea na mechi ambao kutokana na aina timu iliyokutana nayo kwenye kiungo hapoje. No.
Tunatarajia kuiona Simba wapi?
Wale wale wazee wa pira biliani.
Sawa sawa. Kwa hiyo tunawatoa FC Platinum, tunasonga mbele.
Kama.
Naam, asante sana. Nilikuwa na wadau hao wa klabu ya Simba. Hawa ni mashabiki vindaki kabisa kutoka maeneo ya Ubungo, na yangu majina ni Auckland Mudu ambaye nilikuwa nakuongozea kipindi chetu cha Sports Base ndani ya Tiki TV. Na kukumbusha tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu hii hapo chini, utakuwa umefanya poa sana na utakuwa umejiunga na familia yetu. Asante, mpaka wakati mwingine. Kwende tazama Pira Biriani, lakini pia tutarejea tena kukuletea interview nyingine baada ya matokeo ya mchezo ambao utakwenda kupigwa kesho siku ya Jumatano katika uwanja wa Mkapa majira saa 11 jioni. Ni Simba dhidi ya klabu ya FC Platinum ya kule nchini Zimbabwe. Je, ni Simba ambaye atakwenda kuchomoa katika mchezo huu ambapo tunafahamu kwamba awali aliweza kufungwa bao 1-0. Kwa hiyo Simba ana kibarua cha kuchomoa goli moja na kuongeza idadi ya magoli ili aweze kusonga mbele, ama ni FC Platinum ambao wakipata sare kwao ni faida, ama wakipata ushindi wataendelea kusonga mbele. Mpaka wakati mwingine, asante na kwaheri.
Asante.
Asanteni wanangu.
Haina noma.
Dakika ngapi?